Today we are celebrating what God has done, and we are celebrating 1,000 lives saved, and I'm very grateful. And you have gotten here because of your support. The 10 shilling that normally Kenyans normally send, 50 shilling, 100 shilling, I'm very grateful. And we'll continue doing this because I believe the service to humanity is service to God.
Mimi nimeokolewa na hii daktari. Mimi nilikuwa nimekufa kabisa, nilikuwa na kichwa mbili kubwa kabisa, hata nilikuwa siwezi, nikilala chini siwezi kuamka, wananishika wananiamusha, nilikuwa inatoka usaha. Mimi nimeshukuru sana nikiona mimi naweza kimbia, mimi naweza fanya kazi kama zamani nilikuwa nafanya.
Mimi nilikuwa na shida ya tumbo, tumbo yangu ilikuwa imefura. Watu wakiniona wanaanza kunicheka, wakisema eti mimi ni mjamzito. Juu yenyewe nilikuwa nimefura tumbo sana. Hivyo mimi chenye naweza sema tu kupea Dr. Joseph Murimi shukurani na Wakenya wote wenye waliweza kunisaidia nikapata matibabu.
We live in a world or in a place where this need, a lot of people are disadvantaged. A lot of people are socioeconomically disadvantaged. You'll find that when some can afford to go to a hospital and get treatment, many cannot be able to do that. When some can be able to afford to have food in their table, many cannot be able to do that. And the worst problem is that many of these people live in very rural areas where you have no support at all. And it's not that, for example, that those people don't want to take their children or their relatives to hospital. And it's just because they don't have that. Sometimes they are divided in between whether to buy food and get food to eat or to go to the hospital. And that's why they find that, look, their lives becomes helpless, for example.
Nashukuru pia Save a Life manake walinitoa mbali. Vile ninavyokumbuka nilikuwa watchman. Kukuja nikajiona Mr. Joseph through television venye tu tunaangalianga vile patient unaangalianga, nikamconduct, tukaongea and hapo ndio aliweza kunisponsor akanilipia college and nashukuru Mungu sana kwa sababu yake, na fortunately alikuja tena akanipea kazi Save a Life, so nashukuru. So now I think I'm the breadwinner of the family through Save a Life na Mr. Joseph Murimi. So nashukuru sana. Thank you very much.
Save a Life has changed my life. From that time, coming to know about camera working, hosting, presenting, I gained passion in such a work. And I find myself most of the time when I'm doing the camera work, I'm like, wow, this is really me. Hata nikienda niko mahali kwingine, I know I can do camera work very well. I can do presenting the way amenifunza kufanya Save a Life. And I thank him so much because of that. Kama singempata, I don't know ningekuwa maisha yangu ingekuwa wapi. So maybe I could be somewhere just in a bad life.
Ukiwa na good health, unaweza hata enda sokoni na uokote matunda imeoza pande moja, ukule ile pande haijaoza. Lakini ukiwa mgonjwa, hata kutembea hutaweza. Nimekaa sana miaka mingi, lakini sijawahi kuona mtu ametoka na idea ambayo Dr. Murimi yako nayo. Dr. Murimi, sikusifu, but you are just going together with God's will. You are saving somebody's life. May God bless you.
Na ndio maana mimi kama Karangu, sababu Murimi ni rafiki yangu sana, na ile kazi ambayo anafanya ni kazi ya Mungu. Saa zingine hata mimi nikienda huko nipate mgonjwa, huwa napigia Murimi, naambia Murimi, hapa kuna ile kazi yako. Na yeye akienda mahali apate kuna mtu hana nyumba, huwa ananipigia ananiambia, Karangu, hapa kuna kazi yako. My brother Murimi, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Na mara ya tatu kama Mkorino nimesema, may God bless you. I'm happy for you. I will always support you. Na mimi nitaendelea tu kukuombea. Ndio maana unaona hapa kuna watu wengi na hakuna Mkorino mwingine. Mkorino ni mmoja.
The reason why I started Save a Life organization, because I felt there was gap. And I remember I was a journalist one day and I went to Mathare to do a story. Then nikapata mtoto, a young girl who had a fracture na alikuwa ameoza mkono.
Then that was my first story. Nikaona, what can I do? I don't have money, but I have skills. I have my camera. I took a picture, then I took that story, then I got enough money to take this girl to the hospital. The next story was Korogocho. There was a lady who needed 500,000. The issue was cardiac. I took the girl, I did the story, I got the money, then I took her to the hospital. Then I felt, okay, so I can use my skill to save lives. That's how I started, because I saw there was a gap, and I came in and I bridged that gap. And so far, I'm very happy as we celebrate 1,000 lives saved.